Kutokana na kuripotiwa kwa vifo vya mifugo vinavyodaiwa vimesababishwa na ugonjwa wa mapafu kwa mifugo vilivyotokea manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, baraza la madiwani manispaa hiyo limeiomba serikali kuchukua hatua dhidi ya ugonjwa huo.
Najua sasa hivi ndani ya manispaa yetu kuna ugonjwa mkubwa wa ng'ombe ambao unaendelea, wa mapafu ya ng'ombe, na maeneo mbalimbali ng'ombe wanakufa sana, hususan kwenye kata yangu na kata jirani ya Seseko kuna ugonjwa ambao unasumbua sana, na wataalamu wamehusika kujaribu kuanza kufuatilia hili jambo, na hata daktari wa wilaya wa mifugo amefanya hivyo mpaka wakachinja na ng'ombe, wakachukua sampuli na kupeleka kwenye kituo cha upimaji, lakini mpaka leo majibu hayajarudi kwa ugonjwa huo, na ng'ombe wanakufa kila siku. Watu wengine wamefunga mazizi yao kwa sababu ya ugonjwa huo.
Ni kweli Mheshimiwa Mstahiki Meya, kuna huu ugonjwa ambao upo na ng'ombe wanakufa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, jana tukiwa na Mheshimiwa Mwamalili tulizungumza swala hili. Sisi tuko kwa wafugaji na afisa mifugo. Basi niombe kwa sababu na mamlaka zingine zipo zisaidie jambo hili. Jambo hili tumelisema muda mrefu. Hata Mheshimiwa Mwamalili kwake nyumbani kwake walichukua sampuli, lakini afisa mifugo akasema wamekuwa wakifuatilia majibu hawapati. Akaeleza kwa upana kwa nini ilitokea hivyo. Kwa hiyo mpaka kuja kuchukua sampuli pia kulikuwa na maelezo ya kwake marefu kidogo ambayo yalifanya wapishane kiutendaji, ndio maana hatupati majibu ya sampuli. Kwa hiyo niombe, kwa sababu na DC yupo hapa na mtu ametoka kwa rasi, watusaidie kusukuma jambo hili. Ng'ombe wanakufa kweli na hatujapata dawa ni nini na tatizo ni nini, na wale ambao wanahitajika wapime watuletee majibu na dawa ni ipi, hawafanyi hivyo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga anatoa ufafanuzi wa suala hili.
Sote tunafahamu kwamba ufugaji ni miongoni mwa shughuli kuu za kiuchumi ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga na ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa hiyo tunapo legalega kwenye usimamizi, maana yake ni kwamba ni lazima tutegemee matokeo yale ambayo hatukuyatamani. Kwa hiyo niwatake tushirikiane na kutoa taarifa kila inapowezekana. Hili lililozungumzwa la masuala ya kimahusiano, serikali haifanyi kazi kwa utaratibu huo, zipo mamlaka. Kwa hiyo hayo majibu yaliyotolewa ya kwamba utendaji kwenye idara ya kwenye division ya mifugo ya hapa na wenye maabara, hapana. Hizi zote ni taasisi za umma na hatufanyi kazi namna hiyo. Naomba nitumie fursa hii kuahidi Mheshimiwa Mstahiki Meya kwamba hili litafanyiwa kazi na majibu yatapatikana.
Kwa upande wa wafugaji waliokumbwa na madhira ya kupoteza mifugo yao, wameiomba serikali kuchukua hatua kwani ugonjwa huo umekuwa tishio kwa mifugo.
Ni kweli ng'ombe wanaugua tena sana, tena ukienda kijijini Seseko huko ndo wanaugua sana. Unashtukia anashindwa kuchunga majani, yaani anaanza polepole kama vile achungi, anachunga, unaona. Mwisho wa siku utachukua dawa, unaleta dawa hii na nyingine, lakini hawaponi.